Ina maana kwamba alimchoma koromeo ili gari usipite.
Sioi. Sioi kwa sababu wanawake wa sasa hivi unapigwa mpaka beto yenyewe. Beto ya shingo kabisa, beto ya shingo brother.
Kumuua bwana yake, kila kitu analetewa.
Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni katika kata ya Moivo jijini Arusha. Mapema leo imejitokeza tukio la mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Fatma Abdalla anadaiwa kumuua mume wake kwa kumchoma kisu cha shingo. Mume wake anafahamika kwa jina la Dominic Pius. Manara TV tumefika hapa kuzungumza na majirani, lakini pia tumezungumza na mtoto wa marehemu. Ameeleza hali ilivyokuwa. Ripoti za Manara TV kutoka jijini Arusha, mimi ni Ezno.
Mi naitwa Leonard Marandu, ni dereva mwenzetu. Ila huyu jamaa kila wakati waga tunamueleza bwana, huyu mwanamke anayekupiga bora kama ni vipi wachane naye, lakini anasema mwanamke anipigi. Kila siku anapokuja kijiweni anakuja na ngeu. Tunamuuliza vipi, anasema nipata ajali ya toyo, mara vibaka amenivamia. Tunaambia sasa vibaka kila siku unakuwa na ngeu, anasema hivyo hivyo. Lakini kwa leo nimepigiwa simu, ikabidi niende hapo nyumbani kwake. Kufika pale, kuingia tu ndani, nikamkuta pale kweli amelala chini, mwanamke amekaa kwenye kochi. Sasa mwanamke anaulizwa kisu kiko wapi, anasema kisu sina. Tukajaribu kumuuliza maaskari wakija hapo akikupiga kisu utakitoa. Lakini baadaye kama balozi wake akasema mwanamke alikuja, balozi mwenye nyumba alikuja akasema baba fulani, baba Norin amechomwa kisu kwa alikotoka. Kwa hiyo amekuja hapa ameangukia hapa ndani. Mwenye nyumba kuja kufika pale kuja kuangalia akaona huyu sio, ni mtu amemchoma kisu huku ndani, lakini damu imemwagika ndani nyingi. Mwanamke amejaribu kudeki kwenda kumwagia huko mtoni. Na kisu baadaye maskari walivyokuja kisu akakitoa mwenyewe, kumbe kilikuwa kule ndani kule.
Na amechomwa kisu maeneo gani?
Maeneo ya kifuani, kifuani hapo ndo amechomwa kwenye koromeo.
Kwenye koromeo.
Kwa hiyo damu imetoka mingi mno. Hao wanakuwaga na ugomvi, mwanamume anakuwa amelewa na mwanamke anakuwa amelewa. Kwa hiyo waga sengine mwanamume anapokuja nyumbani, yule mwanamke anamwambia naomba hela yote. Sababu kuna kipindi fulani mwanamke huyo alichukua leseni yake akaipasua pasua, sababu ni dereva. Kwa hiyo hapo alipo yenyewe anaendesha gari anakuwa na leseni. Huyu anaitwa Domi.
Kwa nini anaua mwanaume?
Kwa nini amemuua bwana wake? Na amemuua kwa ajili gani? I say bro, hela tunatafuta kwa shida. Na mwanamke anatakiwa pambane. Mwanaume akiwa mlevi ni wa kwake. Mwanaume akiwa analewa anatembea barabarani ni wa kwake. Mpaka ule mwanaume amelewa nienda amesababisha. Kwa sababu anatakiwa angehangaika mpaka ule mwanaume apate kula. Sawa baba anakuja anamchoma koromeo. Amemtoa roho ya mwanamke anakuaje? Inamaanisha kila siku anampiga mume wake huko ndani mpaka leo akatudhibitisha.
Anamwambia unafanya nini? Kuna mtoto wa kiume ambaye mtoto yuko form 4. Sasa yeye amelewa, akimpa mtoto hela, anampiga anamwambia ni mume wako. Ni mume wako nakuja kumpa hela. Piga piga napiga mpaka. Si kama ameanza leo. Alikuwa anakaa hapa mahakamani.
Kwa mwanaume amekuwa akipigwa mara kwa mara.
Kila siku anapigwa, anavumilia. Huyo baba alewi. Anaenda kwenye biashara zake. Si watu wako hapo jirani.
Hiyo sio haki kabisa. Yaani ile kimsingi kabisa. Yaani huyo mwanamke mimi ningemshika. Yaani haki ya Mungu nakwambia hivi. Unaletewa hela ya matumizi. Hela ya matumizi ufanyiki kitu yoyote, unaenda kukaa unakunywa tu mapombe. Mwisho wa siku unakuja kumuua mwanaume. Hiyo sio haki. Yaani kimsingi kabisa huyo mwanamke akakae ndani. Yaani tukimwona huku mtaani sisi tunampiga kiberiti brother. Kwa hayo tu machache. Kuna tumezuiliwa tusiingie ndani. Na kwa sababu gani wanamvunika? Na mwenyekiti asingetuzuia. Yaani huyo mama na sasa hivi angeunganishwa pamoja na mume wake wote wawili.
Na mambo mawili, kuna kupishana kwenye maisha, na pale unapoona mwenzako ameshakuwa mtu tofauti katika mawazo yake, unapaswa kumwepuka na kurudi wakati mwingine, kwa sababu maamuzi ya mwanamke ni mengine na huwa mawazo yake habadiliki. Kwa mwanamume unatakiwa ujiongeze. Ukiona mtu ameshachenchana naye, mazingira umeshaona sio rafiki, unapaswa kuondoka ukaachana naye. Naam. Kwa leo mimi nimepigwa simu na raia wema, mimi ni polisi, mimi ni kamanda kata wa hii ya Moivo. Mimi.